Cha msiba yani ukoo ni fitina. Ukoo umevurugwa balaa kutokuanya. Fumbo kubwa limefumbwa kisanduku cha laana. Ukoo mwana hamjui mama, kaka hamjui dada, mchanganyiko mazima imetawala tamaa ya ukoo. Utu umekosekana, busara watu hawana, uchawi kurogezana, huku ni vita, bamiza piga yule nda uko. Fumbo la ukoo. Ukoo, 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 unondo ukoo, ukoo, vituko ukoo, ukoo, unondo ukoo, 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 vituko ukoo. Maadili kwa vijana wazee waligoroka ukoo.
Pole pole dadangu, pole jirani yangu, pole sana tena. Kama wewe Mwenyezi Mungu wewe ulimpenda, basi Mwenyezi Mungu naye alimpenda zaidi. Pole rafiki yangu, pole pole sana, pole sana, pole sana. Kweli kuondokewa kugumu, lakini pole dadangu. Sasa lilobaki hapa dadangu, kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema palipo na wema. Hakuna la zaidi.
Kweli mama Ibra, lakini ni uchungu. Ila nilipenda sana mume wangu, lakini Mungu ndio hivyo, Mungu alimpenda zaidi.
Pole sana,
Lakini angalia ulezi alioniachia. Sijui mimi nitaanzia wapi, nitamalizia wapi.
pole dadangu, pole pole sana, pole sana, pole pole.
Vipi tena? Mbona mmenisimamisha ghafla tena mna vitabu kulikoni?
Usiwaze Hashimu, kwani si tufahamu wewe?
Kuhusu swala la kuwafahamu, mimi nawafahamu vizuri. Wewe si Amadi mtoto wa marehemu?
Ndiye.
Na huyu mama pia naye vile vile ni dada yake na marehemu.
Ndiyo.
Ila sijajua kwa nini mmenisimamisha hapa.
Wacha mimi niwe mwazi. Ni vizuri pia umefahamu kwamba sisi tutatoka ukoo mmoja na marehemu. Sasa basi, tumekusimamisha kwa sababu tunataka angalau hata 3,000 za mchango.
Kufiliwa umma nyie. Basi basi. Poleni sana, poleni. Poleni, msilie. Msilie basi. Lakini huu mchango ni wa nini wakati marehemu ashastiriwa?
Maswali mengi ya nini? Kumbuka kuwa huu marehemu ashastiriwa ndiyo, lakini kuna videni vyake vingine atakana tuende tukavikamilishe. Wewe mbona unapenda kujisaulisha fadhila alizokuonesha baba yangu? Nyinyi mlikuwa mkivuta bangi pamoja, mkilewa pamoja.
Basi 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 ndugu yangu basi. Marehemu siku zote hasemwi vibaya.
Si ndio?
Sawa, nilikuwa na shilingi 500 hapa. Nilikuwa nao na mahesabu.
Hii ndio hali aliyobaki nayo. Yaani tumejaribu kumnyamazisha lakini wapi. Kweli kuondokewa na mume kunauma.
Ni kweli kuondokewa na mume kunauma, lakini ukiendelea hivi dada, kwani shambani shambani sana. Mimi nina kitu kidogo hapa dada, nataka nikupe, kitawasaidia hata kama kitu kidogo. Jamani,
Uko vituko uko uko unondo uko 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 vituko uko
Wanangu, mi naomba tumrudi nyumbani, itafika tu njia nazikumbuka.
Hapana babu, twende tukupeleke tu.
Kabisa babu, si unajua tena ni muda hujatembea na sisi, alafu isitoshe twakutamani.
Nalijua hilo, ila naomba mrudi tu nyumbani mkapumzike.
Sawa babu, madhali umeamua, hatuna budi kukuacha hapa.
Ah, siku nyingine basi urudi.
Asanteni.
Ah.
Haya babu.
Haya, bye.
Ah. Mwenzangu. Yaani ama kweli unoko wetu una watu wenye roho mbaya. Yaani hivi yule mzee Ngao, eh? Yuwafahamu fika kama si tumfilo na babangu. Alafu niondoke hivi hivi hata japo kimia mbili cha pole zitupa.
Mwenzangu, yani nimeona hivi yotaka kutoa pesa. Lakini watu kama wale tutawakomesha pindi tutakapogawanya utajiri wa marehemu mjomba.
Tajiri?
Ndiyo.
Utajiri gani unaoongelea wewe? Yaani usiniambie mara moja ino kile kisanduku chetu kishaanza kuatia pressure. Sasa nisikilize. Kama ni utajiri wangu mimi, Amadi wetu na mama yangu. Lakini wengine amlambi ng'o.
Ke, eti nyinyi wengine amlambi ng'o. We, msituruke hapa. Marehemu mjomba alisema tutagawanya pasu tu pasu. Upo?
Ha? Si ulisema wewe umechukua leave ya mwezi mzima kazini? Sasa hiyo enda wapi?
Hiyo livu unayozungumzia mzee, nilichukua kwa ajili ya mke wangu ili nikaweke mambo sawa.
Hakika bwege kweli. Unaacha kazi mwezi mzima kwa sababu ya kwenda kumwangalia mwanamke ambaye hata matunda yake hatuyaona. Alafu na hilo begi, ina maana aenda kuishi kwao kabisa?
Ndiyo kabisa, ni mfariji, maana nasikia amepoteza mjomba wake. Kwa hiyo mpaka pale atakapokubali kurudi mjini na mimi nitarudi.
Huyo harudi ng'o, kwa sababu hapa anakuona kama kituo cha polisi.
Sawa, asipokubali kurudi na mimi hutoniona hapa.
Sawa, wewe nenda mpe pole zangu. Ikiwa unaenda huko mimi unaniachaji achaji na kula nini hapa?
Ulipokuwa unamfukuza mke wangu huku uliwazia hilo?
Mpuzi kweli wewe. Sasa hii ndio niko free. Nitaingiza mademu spring chicken. Alafu mzee old man bachelor shingle. Ha. Karibuni babies, come on.
uko vituko uko uko unondo uko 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 vituko uko.
Kaza simu.
Eh? Hello.
Halo, nilipata habari za msiba. Pole sana mama.
Shapoa mwanangu. 6,000 kwa laini gani? Ah, ungeniuliza mwanzo eh? Zote zishakatwa na Fuliza.
Nini sasa? Eh? We mtoto mshenzi, mpumbavu, mjinga. Sasa ungeniuliza mwanzo kabla hujatuma. Sasa fanya hivi, eh? Angalia, mtumie zingine kwa ile line ya Zara ile, sawa?
Samahani, hiyo pesa ni yangu na sijatumwa na mtu. Matusi ni ya nini tena?
Sasa ndio utanitumia ama? Eh? Hello. Hello. Watoto wengine wapuzi, wajinga, washenzi. Sasa ungeniuliza kabla hujatuma.
Kwani vipi mkaza?
Hapo pondoka wewe napata shughuli yako hapa.
Eh? Ni maskini mchana mchana huko watu. Mnataka nini? Asi mimi shida zenu wasaidie. Wewe mwanamke. Hivi mimi na wewe tushaonana wapi?
Tambla, tuheshimiane. Wewe ukiniangalia na mimi mwanamke.
Eh? Tena mwanamke mzuri sana. Achana naye, achana.
Mwache muelewe.
Watu kama ushazoea.
We Tambla.
Yes.
Bakhresa tumemkuta.
Bakhresa hayuko. Niko mimi hapa. Bakhresa mdogo. Semeni shida zenu maskini nitawasaidia. Hmm? Mrembo. Tuna shida gani? Nikusaidie.
Mbona gozigozi, kuna nini hapa?
Basi kukoroga ni mashoga zangu wamekuja kuniangalia na najaribu kuambia siri.
Mwanangu.
Ndio.
Pita zako ndani. Ukatulie kwanza. Pombe mbaya.
Sasa wewe unataka kutulia na mashoga zangu? No. Nipe escort, nipe escort.
Aha, kulikoni?
Bakhresa, alikuwa tumekuja. Najua unafahamu kwamba nyumbani tulifiliwa. Sasa tulikuwa tuko kwenye harakati zetu za kuchangisha ili tukamilishe madeni aliyoacha marehemu kakaangu.
Nilisikia habari za kifo cha mpendwa wenu. Kikweli nilihuzunika sana. Hivi mpaka sasa mmechangisha pesa ngapi?
3,000.
3. Nafaa mjue katika hizo pesa mnazochangisha, mimi ni mmoja ninayemdai marehemu. Na marehemu namdai pesa nyingi sana. Marehemu namdai kodi ya miezi 9. Ingekuwa ni mimba tunazungumzia, mtoto angekuwa amezaliwa. Aliahidi kulipa ili hali hakulipa. Na deni ilivyozidi kuwa kubwa, kuna kitu alileta kuweka rahani kwangu. Kitu chenyewe nilikiona cha kipuzi, ila alidai kina thamani kubwa, nikaamua kukichukua.
Tajiri Bakhresa, ni kitu gani hicho?
Hata nikiwaonyesha mtacheka, lakini wacha niingie ndani niwaletee mkione wenyewe.
We mwenzangu, Mimi ninafanya kusudi kumtuma ndani Bakhresa ili tuondoke zetu, maana si ushamsikia ashaanza kutaja madeni yake, na wamjua baba mwenye nyumba yenu kwa kupenda fulusi.
Kweli. Afu shangazi una akili wewe.
Sawa.
Yaani huyu Bakhresa ana pesa lakini tamaa ameika mbele. Sasa yashindwa kumsamehe huyu mshikaji huyu nani huyu marehemu wetu.
Nashangaa. Sikiza, acha maneno mengi mwanangu, twende zetu, maana atatoka sasa hivi. Twende zetu.
Naenda wapi? Na mmetaka kuona nilichoachiwa na marehemu. Ah, watu bwana.
Kweli kufariki baba familia inayumba, UKOO alokiacha msiba yani UKOO ni fitina, UKOO umevurugwa balaa kutokuanya. Fumbo kubwa limefumbwa kisanduku.